Okay. Kwa jina mimi naitwa Gabriel Katenga, mimi ni staff member wa ofisi ya Newforce. Kiukweli kwa taarifa tulizozipokea za kushtusha kidogo imekuwa ni changamoto, jambo ambalo limepokelewa kwa namna tofauti. Baada ya sisi kuja kupokea barua rasmi ambao kutoka LATRA kwa chini ya uongozi wa serikali, taarifa rasmi imekuwa ni kwamba baadhi, yani sio baadhi, jumla ya basi zetu zote wameamua ku rearrange, yani kuamua kuzicancel ratiba ya kuondoka usiku wa saa 9. Kwa hiyo kufanya check up upya kwa ajili ya kuarrange, kuangalia wapi ambapo mambo yalikuwa hayako sawa, wapi ambapo yako sawa, lakini mpaka pale serikali itakapojiridhisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni tofauti na vile taarifa ya awali ilivyokuja. Baada ya kukaa chini, imekuwa ni kwamba gari zitakuwa na timetable ya kutoka muda wa saa 12 kwa sasa mpaka mambo ambayo yatakuja yatakuwa sawa upande wa uongozi wa kampuni na upande wa serikali itakapojiridhisha vile vigezo na masharti kuzingatia, kutokana na baadhi ya basi ya changamoto kama kampuni imepitia baada ya miaka 10 iliyopita, tumekuja kupitia changamoto nzito ya namna hii, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, serikali imekuwa sehemu ya kutuweka sawa, kuamua ku rearrange sisi kama kampuni kuweka mchakato upya. Safari zinaendelea kama kawaida, ila binafsi kama yani kwa upande wa kampuni imeshafanya mawasiliano na uongozi wa kampuni kujua chanzo ni nini. Kuna wataalamu ambao wanahusika na upande wa mabasi na wataalamu wanaohusika na emergency issue kama za namna hii. Kwa hiyo uongozi ulishachukua maamuzi ya kufuatilia changamoto ilikuwa ni nini. Kwa hiyo mpaka sasa na sisi tumepata mwongozo kutoka serikalini kuweza kuyaweka mambo yetu sawa ili kuepusha changamoto za namna hii yasiweze kujitokea tena katika siku za hapo mbeleni. Kwa hiyo nawaomba na nawasihi tuendelee kuombeana, na hakuna mtu anayeamka asubuhi anayewaza tu kwamba jamani ije kutokea jambo baya. Ni changamoto ambayo imetokea ambazo kwa namna Mungu anatujalia tunaweza kuziepusha kwa siku zijazo. Kwa hiyo kampuni kama kampuni imeshafanya mchakato, kuna wataalamu ambao wanahusika kwa ajili ya kuchunguza nini ilikuwa ni changamoto na kuyaweka sawa na kuepusha kwa siku za mbeleni, sio tu kwetu na kusaidiana kwa kampuni zingine.
Miongoni mwa hao wataalam, je, kutakuwa na wataalamu wa technical kutoka China ambao ndo hii makao makuu ya kampuni hii au?
Wataalamu wa kutoka China ambao ni wanaweza kusema ni watengenezaji wa mabasi ya Zhongtong kutoka China, wao tayari walishapewa taarifa na wamiliki wa kampuni. Kwa hiyo kwa upande wa mabasi kama mabasi wanadili kwa sehemu yao, na kwa upande wa kampuni kama kampuni sisi tunasimama kwa nafasi yetu kwa karibu zaidi na mwongozo wa serikali ili kuweza kuepusha majanga yanayoweza kutokea kwa siku ya mbeleni. Ndio maana nikasema ajali, hakuna ajali iliyotokea usiku kwamba labda usiku saa 9 au saa 10 alfajiri, hapana. Hiyo ni changamoto ilitokea ni kwa kweupe tu, lakini haitokani na ratiba ya kutoka saa 9, hapana, si kweli. Ila kama kampuni imeamua ni kwa sehemu fulani pia imekuwa ni sehemu sio njema kwetu, kwa sababu sisi tunajitahidi kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, wadau wetu wa safari, wafanyabiashara, na wengi wetu wao ni wafanyabiashara ambao wanakuwa wanatoka nje ya nchi, na wale ambao wanaishi katika jirani na nchi jirani wanakuwa wanaagiza mizigo kutoka huku Dar es Salaam na kuelekea nyanda za juu kusini na nchi jirani. Kwa hiyo hilo pia imekuwa ni changamoto kwetu, kwa sababu kwa nchi baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na wasiwasi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa taarifa hii. Mimi naamini ule wasiwasi utakuwa umeshuka na mambo yatakaa vizuri, na namshukuru Mwenyezi Mungu tutayasahau haya, tutazidi kuwa bora na tutaendelea na tutafanya biashara kwa ubora zaidi. Na kupitia hii changamoto tuliyopitia, kampuni nyingine mimi naamini pia itakuwa imejifunza na tutazidi kuwa bora na bora zaidi.